Aishi Salum Manula ni jina ambalo ni tamu sana kusikia, hasa kwa mashabiki na mashabiki hao wawe wa Simba Sports Club, lakini pia ni jina kubwa sana Afrika na kwa sasa ni moja ya watu ambao wanaangaliwa sana bila shaka. Manula ni mmoja wa walinda lango bora sana kuwahi kutokea katika ardhi hii ya Tanzania. Walikuwepo watu kama Juma Kaseja, Ivo Mapunda, Peter Manyika wakati huo wa zama zao. Hawa walitamba sana na watu kusema hakuna atakayeziba pengo lao pindi watakapostaafu soka. Lakini wazee wa kule Morogoro walikaa na kuomba basi washushiwe neema ya taifa kupitia ardhi yao, na Mungu akasikia maombi yao na kushushiwa neema katika mkoa wao, naye ni Aishi Salum Manula ambaye kwa sasa anatambulika kama Tanzania One ama Air Manula, kwa maana kwamba yeye ndiye kipa bora na namba moja kwa nchi, kwa maana Taifa Stars. Aishi Salum Manula alizaliwa kule Morogoro tarehe 3 Septemba mwaka 1995. Aishi Manula ni moja ya kipaji kikubwa ambacho bila shaka sitashangaa kumuona akicheza katika vilabu vikubwa Afrika na duniani kwa ujumla. Mara kadhaa Manula amekuwa akihusishwa na vilabu mbalimbali ya Afrika. Manula alijiunga kucheza Azam mnamo Julai 1, 2012 akitokea pale Mkamba Rangers ya Morogoro na kuweza kucheza kwa mafanikio makubwa sana katika klabu hiyo ya wanalambalamba na waoka mikate wa kule Chamazi na kufanikiwa kushinda glove ya dhahabu kwamba ni golikipa bora na baadaye kujiunga na Simba mnamo Agosti mwaka 2017 tarehe 9. Na hii ni mara baada ya kuonyesha kiwango bora sana akiwa na Azam FC. Lakini pia alipowasili Simba hadi sasa Manula amefanikiwa kubeba ndoo tatu za ligi kuu, mbili za Azam Sports Federation Cup pamoja na ile ya Ngao ya Jamii na Mapinduzi Cup. Lakini Manula amekuwa kiungo bora sana kwa Simba hata kule kwenye mashindano ya kimataifa, kwani amekuwa akifanya vizuri mara zote. Lakini kwa msimu huu barani Afrika amecheza michezo 7 huku akiwa na clean sheet 2 na kuruhusu nyavu zake kutikizwa mara 9. Lakini tukio kubwa ni ile alilofanya kule Benin ambapo Simba ilivana na ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire, na katika mchezo huo licha ya Simba kupoteza kwa goli 3-0, lakini Manula alifanya save 2 za penati na kuwa nyota wa mchezo huo kwa siku ile. Kwa maana ni mara chache sana kwa golikipa kuweza kuokoa michumo miwili ya penati ndani ya mchezo. Lakini rekodi nyingine kubwa ambayo Aishi Salum Manula anayo ni ile ya kuwa golikipa bora wa ligi misimu takriban 5 mfululizo. Hili ni jambo kubwa sana kwa Aishi Salum Manula ama Air Manula. Na Manula amekuwa suluhisho kwa tatizo la magolikipa wengi pale Simba, kwani ukiangalia misimu miwili ya nyuma Simba kila msimu ilikuwa wanasajili golikipa mpya, lakini bado walikuwa hawajapata yule golikipa. Lakini toka wamemsajili Aishi Salum Manula pale klabuni wametulia sana kuhusu suala hili, kwani hawahangaiki kabisa kabisa kutafuta goalkeeper kwa sababu mikono salama ya Air Manula katika milingoti mitatu. Manula huwa kama wale viumbe wa ajabu kutoka katika sayari nyingine, the aliens. Kwa maana kwamba Aishi Manula huwa ni tishio sana la wachezaji wa timu pinzani, lakini kama ilivyoada kwa wanadamu kukinai, basi ndicho kilichopo kwenye mashabiki juu ya Manula. Wamekuwa wakimfananisha na magolikipa wengi na kusema Manula si chochote na kusahau nini Simba hufanya katika mashindano ya Afrika chini ya Aishi Salum Manula, na kusahau ni Manula yule ambaye alienda AFCON na kufanya kazi kubwa sana, jitihada zake zilionekana kule. Tuacheni nongwa jamani. Tumpe sifa zake, kwani Manula anajua, anajua, anajua sana. Tena anajua tena. Manula aliwahi kusema watu wanaowatazama zaidi kama role model wake ni David De Gea wa Manchester United, Gianluigi Buffon pamoja na Iker Casillas ambaye alicheza kwa mafanikio makubwa pale Real Madrid. Mimi ni msimulizi wako Edward Mbaga, mikono yake Hamisi Muhibu Popa. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment.